Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza mwaka mmoja Ikulu akiwa rais wa Tanzania. Mengi yamezungumzwa, mengi yamesemwa. Wapo waliomsifia, wapo waliojadili amekuwa rais wa namna gani, wapo waliopitia aliyoshindwa na yaliyomshinda na aliyoyaweza. Mimi sitakwenda huko. Nataka kuzungumzia Rais Samia wa mwaka mmoja na Rais Samia wa miaka 4 ijayo. Awe wa namna gani? Ndiyo maswali magumu ya leo. Sote tunafahamu kwamba uongozi si jambo rahisi, na hasa unapokuwa ni uongozi wa nchi si jambo jepesi kabisa kabisa. Yeye mwenyewe anasemaje kuhusu kazi aliyoifanya kwa mwaka mzima na nafasi aliyonayo, kiti alichokikalia? Anasema nini?
Kwenye kiti hiki mambo ni magumu. Kuna changamoto nyingi ambazo unapambana nazo ukiwa hapa, kwa sababu ukiwa rais kwenye nchi, jua likitoka kali, wewe hulali, unaona ukame unakuja, wanyama watakufa, wananchi watakufa njaa, mvua ikinyesha kubwa ndio hivyo hivyo.
Ni kweli kiti alichokikalia ni kizito sana, na kwa bahati mbaya hakikalii peke yake. Unaweza kumtizama rais ukafikiri ni yeye, lakini rais ni taasisi, na katika taasisi hiyo kuna vichwa vingi viko pembeni, viko nyuma, viko mbele, vinamshauri, vinamwambia, vinamzuia, vinamwelekeza. Yeye anatumia akili yake kutambua anayoelezwa, kuelewa anachoshauriwa na kukiweka katika muktadha sahihi. Lakini pili, anatumia na dhamiri yake mwenyewe na akili yake ya kuzaliwa kwamba hiki sicho, hiki ndicho. Sasa ukiwa na rais mbabe, hatasikiliza washauri. Ukiwa na rais ambaye hajui anachotaka, atafanya lolote analoambiwa. Sasa hapo ndipo nafasi ya hekima inapokuja, na katika masuala ya urais hekima inapaswa kutangulizwa, na hiyo hekima haitoki hewani, hekima inatoka kwa rais mwenyewe. Kabla ya Rais Samia Suluhu, Watanzania walishazoeshwa kwamba uraisi na kufokafoka ni vitu ambavyo haviachani. Lakini Samia ameleta sura nyingine kabisa ya urais. Kumbe rais anaweza kutabasamu. Kumbe tabasamu linaweza kuwa sehemu ya uongozi. Hii ndiyo taswira ya Samia, tabasamu. Na kwa sababu Samia ni rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, kwa kuzingatia utamaduni wetu wa kuheshimiana, jamii imemjengea jina maalum, anaitwa mama. Na huo umama ndio nataka tuutazame katika urais wa Samia. Mama yukoje? Mama anapaswa kuwaje? Tunamtarajia mama afanye nini? Na mkimuita mama manake nyie ni nini? Ni sehemu ya familia ama ni watoto wake au labda ni wenza wake? Lakini mama ni nani? Mama ni mfariji, ni mfariji wa familia, ni mfariji wa watoto wake, ni mfariji wa mmewe, ni mfariji wa jamii. Kwa hiyo unapokuwa na mama ndiye rais, unatarajia faraja kutoka kwa mama huyu. Na huyu ndiye rais ninayemtaka katika nafsi ya Samia, rais mfariji. Kwa ujumla, mama ni kiumbe mwenye huruma. Ingawa wapo akina mama ambao wameonekana hawana huruma, lakini kwa kule kukosa tu huruma wamepoteza umama. Huruma ni sifa ya mama. Huruma kwa watoto, huruma kwa jamii, huruma kwa kila mtu, kwa sababu moyo wa mama ni mwepesi, ni mwepesi wa kulia, lakini pia ni mwepesi wa kuona machungu ya wengine. Na kwa sababu ana uwezo wa kuona ndani akaona uchungu unaokugusa wewe, ndiyo maana ni rahisi mama kutoa huruma yake akawashirikisha wenzake. Huruma hii Watanzania wanapenda kuiona ndani ya nafsi ya rais wao Samia.
Huruma humfanya binadamu aone matatizo ya wengine katika nafsi yake, na kwa sababu hiyo anaweza kusamehe kirahisi, kwa sababu naye anajua kuna wakati na yeye anakosea na walio pembeni wanamsamehe, ama kwa kumwambia au kwa kujifanya hawajaona au kwa kumvumilia. Kwa hiyo kusamehe ni sifa ya mama na ni sifa ambayo tunaitarajia ibebe nafsi ya Rais Samia pale anapokosewa yeye, au pale anapodhani kwamba watu wamemkosea, au pale anaposhawishiwa na wapambe kwamba fulani ni mbaya wako, asiweke kinyongo, asifikirie kuumiza, afikirie kusamehe kama namna mojawapo ya kujiongezea nguvu. Wenye nguvu hawatumii ubabe, wenye nguvu hutumia msamaha. Hata katika malezi na makuzi yetu, binadamu wa kwanza anayeelewa lugha ya mtoto mdogo, anasema maneno hayaeleweki, anayeelewa kinachozungumzwa ni mama. Kwa hiyo mama ni mwelewa. Nyote mnaweza msiwe mnaelewa kinachoendelea, nyote mnaweza mkakosa tafsiri ya maneno yanayozungumzwa. Mama anatarajiwa aelewe. Hata anapoletewa vitu vyenye utata, anapaswa aelewe, awe na akili inayoona mbali, akili inayothibitisha kwamba huyu ni mama, ambacho wengine hawaoni, yeye anaona na anaelewa. Na haelewi kwa ajili yake tu, anaelewa kwa ajili ya jamii nzima. Rais Samia mwelewa ndiye tunayemtaka leo na kesho. Sijawahi kuona kiumbe mvumilivu kama mama. Anavumilia mambo mengi, anabeba mambo mengi, na wakati mwingine anasikia mengi, anasema machache. Uvumilivu ni sifa muhimu ya mama, ni maisha halisi ya mama. Mama akikosa uvumilivu anapoteza umama. Uvumilivu ndio huweka watu wote pamoja, kwa sababu tumeumbwa tofauti, tuna akili tofauti, tuna vipaji tofauti, tuna makuzi tofauti, tuna mazingira tofauti, tuna hisia tofauti, na zote hizo zikikosa mtu wa kuzivumilia, hatutaishi pamoja. Mama akikaa katikati, jamii hustawi. Uvumilivu ni sifa njema tunayomtakia Rais Samia. Ni jambo jema kwamba tangu mwanzo katika zile siku za awali za Samia kuwa Ikulu akiwa rais, kuna mambo alizungumza, kuna mambo alifanya ambayo yaliwafanya watu wavutike kumsikiliza, wavutike kumfuata na wengine hata kumshabikia, wakaanza kusema anaupiga mwingi. Lakini kimsingi hayakuwa mageni wala hayakuwa ya ajabu. Hiya ni mambo ya kawaida aliyotarajiwa kama mama na kama kiongozi. Mojawapo, kutenda haki. Mama mwenye haki katika jamii hujenga jamii iliyostawi. Na kwa hulka, watoto wote huzaliwa na hulka ya kufikiri kwamba mama anapenda haki. Hata wakionewa, iwe shuleni, iwe mitaani wanacheza, popote walipo, mtu wa kwanza kumtamka kinywani ni mama. Haki yangu imeporwa, anataka mwambie mama. Hata kama baba yupo, watoto humwambia mama kwanza na mama humwambia baba. Mara nyingi, si mara zote. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu kwa hulka mama ni mpenda haki. Na bahati nzuri ametamka mwenyewe mara kadhaa, amesisitiza haki.
Swala jingine ni usimamiaji haki, uhuru na demokrasia. Hili nalo kama tunavyoagizwa kwenye ilani yetu tunakwenda kulisimamia. Haki ya mtu ni haki ya mtu, na nadhani mmeona tulivyoanza, mimi na wenzangu. Tulianza na kusema kwamba kodi zote ambazo serikali si haki yetu tunazichukua kwa mabavu, hebu simameni kuzichukua. Tunafanya marekebisho kuhakikisha kwamba Haki inatendeka na hakuna dhuluma itakayopita. Kwa hiyo tunakwenda katika kufanya maboresho polepole ili kutunza haki, demokrasia na uhuru wa watu, lakini pamoja na vyombo vya habari.
Na katika siku za hivi karibuni ameipa haki heshima ya pekee katika jamii na kuifanya uwe msingi. Anatamani aifanye haki kuwa msingi wa utendaji wake wa kazi, kuwa msingi wa uongozi, kuwa msingi wa ustahimilivu katika jamii, kuwa msingi wa amani na mshikamano wa taifa. Huyo ndiye Samia tunayemtaka. Samia mwenye haki, Samia mtenda haki.
Ndugu yetu Mheshimiwa Mbowe leo yuko huru, ameachiwa, na kutokana na hilo nikaona kuna umuhimu wa kukutana naye leo ili tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa tulilozungumza kwamba Tanzania hii ni yetu wote, tunatakiwa kushirikiana kujenga Tanzania, na katika hilo muhimu ni kujenga kuaminiana, kujenga kuaminiana kwa misingi ya haki, na kwamba tunaposimamisha misingi hiyo, kuaminiana, haki na kuheshimiana, ndio tutapata fursa nzuri ya kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu.
Mama ndiye mtetezi wa kwanza kabisa. Hata anapoona kuna tatizo, hata anapogundua mwanaye kakosea, hakimbilii kumhukumu. Kwa kawaida mama hukimbilia kumnusuru, kumtetea na kumuondoa mtoto katika tabu, mengine yatakuja baadaye. Mama ni mtetezi, na utetezi huo ndio unamfanya mama kuwa mlezi wa pekee katika familia. Samia kama ni Rais Samia, kama ni mama, tunamtaka rais mtetezi wa Watanzania, rais mtetezi wa wanaoonewa, rais mtetezi wa kila mtu. Binadamu kwa kawaida, katika furaha na katika mshtuko, katika shida, katika vitisho, katika mshangao, mtu wa kwanza tunamuita ni mama yangu, mama. Samia ana heshima iliyo natural ya kuwa mama. Heshima hiyo akiingiza ofisini kwake, akaifanya sehemu ya tabia zake. Hiyo heshima ya umama, ya kuitwa na kukimbiliwa, heshima ya kuonekana mtetezi, ndiyo sifa ya msingi ambayo itaufanya urais wake uwe wa kukumbukwa. Sizungumzii ule utetezi wa wanyonge, utetezi wa kwenye vyombo vya habari tu, utetezi wa majukwaani tu, utetezi wa kisanii tu, wa kujiita mtetezi wa wanyonge wakati ananyonga wanyonge. Hapana, nazungumzia utetezi halisi kutoka moyoni, utetezi unaoonekana katika kazi, utetezi unaoonekana katika kauli zake, utetezi unaoonekana katika sheria zinazotungwa, utetezi unaoonekana katika kanuni zinazotengenezwa. Sio utetezi wake tu binafsi, utetezi wa kujenga mfumo unaomlinda kila mmoja. Mama mtetezi, kwa nafasi aliyonayo kama rais, anaweza kufanya makubwa kuliko haya wanayomsifu leo kwamba kaupiga mwingi. Bado na ana uwezo wa kufanya makubwa kwa kutumia fursa na talanta ya umama. Mungu amemtengeneza mwanamke awe mlinzi wetu wa kwanza tangu siku tunatungwa mimba. Kwa miezi 9 mama huyu anakulinda, anakutunza kwa kuangalia anakula nini, anafanya nini, anapita wapi, analala vipi. Kila kitu kinachohusu uhai wako anakilinda kwa maisha yake ya kila siku. Na hata ukizaliwa, huyu mama ndiye anakuwa mlinzi wako wa kwanza kwa kila huduma unayopewa. Mama kwa hulka ni mlinzi. Ni faraja kwamba tuna rais anaitwa mama, tuna rais mwanamke.
Katika umama wake huu tunatarajia ulinzi imara wa taifa. Ulinzi si makeke, ulinzi si ubabe. Ulinzi ni akili, ulinzi ni moyo, ulinzi ni mifumo, ulinzi ni haki. Kama kila jambo litawekwa katika muktadha wake, kama mifumo itaruhusiwa ifanye kazi kwa haki, ulinzi wa kila Mtanzania utakuwa ni wa moja kwa moja, utakuwa ni wa uhakika, na mama ataonekana katika ulinzi wa watoto wake. Hakuna mtoto aliye mwema kuliko mwingine, hakuna mtoto aliye mzuri kuliko mwingine. Kwa mama wote ni watoto. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuona mikononi mwa Samia. Kuitwa mama ni mzigo, lakini ni mzigo ambao anaweza kuubeba kwa sababu ni mama kweli, ameumbwa akiwa mama. Basi abebe umama wake, abebe watoto wake, alinde taifa lake. Ulinzi, sifa ya mama. Kwamba kila mmoja ajione salama mikononi mwa Rais Samia. Awe mpinzani wake, ajisikie salama kwa sababu upinzani ndiyo kazi yake kisiasa. Awe mkosoaji wake, ajisikie salama kwa sababu anapokukosoa unapata fursa ya kujua kasoro zako na kuzirekebisha. Mama ni mlinzi wa sheria. Mama ni mlinzi wa katiba. Mama ni mlinzi wa mifumo. Mama ni mlinzi wa uhai wa kila mmoja katika familia. Na hilo ndio jukumu Rais Samia amekabidhiwa. Mlinzi. Watoto wanapogombana, msuluhishi na mpatanishi wa kwanza ni mama yao. Kwa nini? Kwa sababu wote ni wa kwake. Watoto kawazaa yeye, kawabeba yeye tumboni. Hata kama hawajatoka tumboni mwake, kama wanamtambua kwamba ni mama yao, basi ni mama yao, na katika umama ule anawatendea wote kwa usawa. Wanapooneana, hata kama anamuona aliyeonea, anawapatanisha, na haya mengine atayafanya na kuyarekebisha polepole wakishapatana, kwa sababu anatambua kwamba wanapopatana naye anakuwa na amani na umama wake unakosa misukosuko ya kuvuruga amani na utaratibu katika familia na katika jamii. Kwa hiyo Rais Samia tunatamani awe rais mpatanishi, rais msuluhishi, sio rais anayepandikiza migogoro kwa wengine, sio rais ambaye anapenda kuvuruga waliopatana, sio rais asiyeelewa maana ya usuluhishi, maridhiano na upatanishi. Tunataka kuona sura hiyo, upatanishi, maridhiano, usuluhishi katika nafsi ya huyu mama, Mama Samia, Rais Samia, rais wa upatanisho, usuluhishi na maridhiano. Ndiye rais tunayemtaka. Mama ndiye mwalimu wetu wa kwanza. Mwalimu nambari 1 ni mama. Kabla hujafunzwa lolote duniani, wa kwanza anayekufundisha lolote unalotaka kulijua ni mama yako mzazi aliyekuzaa. Kama si mama aliyekuzaa, basi awe mama yeyote anayekulea baada ya wewe kuzaliwa, kwa sababu wengine hawakupata bahati ya kuzaliwa na kulelewa na mama pale pale. Huyo ndiye mama yako. Mama. Mama ni mlezi. Mama ni mwalimu. Kwa hiyo shule nyingine zote duniani huja baada ya mama, na ndio maana wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Walitarajia kwamba kwanza kabisa mwalimu wako ni mama yako. Kwa hiyo mama ni mwalimu. Samia, kwa urahisi wako wewe ni mwalimu. Utakachokifanya, utakachokisema, utakavyohisi, hata ukikasirika, hata ukicheka, unafundisha wanaokutizama, unafundisha wanaokufuata, unafundisha wanaokupinga, unafundisha wanaokukosoa. Kwa jinsi unavyoenenda, Watanzania wanajifunza jambo. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, kila hatua anayochukua rais inafuatiliwa kwa karibu sana na Watanzania. Akiwa rais katili, atakuwa anafundisha Watanzania ukatili. Akiwa rais mwenye upendo, atakuwa anafundisha Watanzania kupendana.
Akiwa rais mwenye haki, atakuwa anafundisha Watanzania kupenda na kutenda haki. Akiwa rais anayeheshimu wengine, atakuwa anafundisha Watanzania kuheshimiana. Akiwa rais anayevumilia wengine, atakuwa anafundisha Watanzania kuvumiliana. Rais ni kioo. Mwalimu Samia. Upo usemi wa wahenga wa chakula ni uhai. Lakini unajua mlishi wako nambari moja hapa duniani ni nani? Ni mama yako. Kila kiumbe chenye mama kinatambua kwamba kilipozaliwa tu kilijifunza kula, na aliyekifunza kula ni mama. Mama ndiye mlishi wetu wa kwanza. Kwa hiyo alipo mama watu hawalali njaa, hawalii njaa. Alipo mama kuna shibe. Alipo mama kuna neema. Alipo mama kuna mafanikio. Tunatarajia kuona neema hizo, mafanikio hayo, shibe hiyo kwa Watanzania, kwa sababu wana mama. Sasa asiitwe tu mama alafu watu wakalala njaa. Asiitwe tu mama watu wanalia njaa, nasema siwapi chakula. Asiitwe tu mama watu wana matatizo ambayo yanategemea kodi yao inayokusanywa na huyo mama. Watu wanataka kushiba. Watu walioshiba hata ukizungumza nao mtaelewana. Watu wenye njaa hata ukiwafokea unajifokea, hata ukiwafundisha hawaelewi. Ukitaka kuongoza taifa zuri, hakikisha taifa lina afya nzuri na limeshiba. Na hizo ni sifa za mama. Ni moja ya huduma ambazo mama anazitoa kwa familia, kwa jamii. Rais Samia, kuitwa mama ni mzigo, lakini unaweza kuubeba kama unatambua kwamba wewe ni mama. Mlishi, walishe wanao. Hakikisha Watanzania wanashiba na wanashiba mambo mazuri. Kifua cha mama. Kifua cha mama. Mama ana kifua. Kifua cha maumbile na kifua cha hisia. Kifua cha mama hubeba mengi. Kifua cha mama hubeba mazito. Kifua cha mama hakielemewi. Kwa hiyo tunatarajia Rais Samia, kwa kuwa ni mama, atabeba mengi yanayoelekea kuwaelemea Watanzania. Watamletea yote, mazito na mepesi, makubwa na madogo. Asiyaogope, yeye ni mama, abebe, ana kifua, hawezi kuelemewa. Maana yake nini? Ni kwamba awe mama, lakini asiwe tu mama, awe mama mwema. Awe mama mwema ambaye kila mtu anamkimbilia. Kila mwenye tatizo lake aone kwamba kwa mama kuna suluhisho. Azungukwe na watu wema, awe na washauri wema, aweze kutambua mema katikati ya mabaya anayoletewa, aweze kuchuja na kuona kwamba hili si zuri kwa Watanzania, hata kama lingeweza kuwa zuri kwangu binafsi, lakini kwa Watanzania hili halifai, kwa sababu ni mama mwema, anapaswa kuwatakia Watanzania yote yaliyo mema. Kwa kauli, kwa vitendo na kwa haiba yake, rais anaathiri kauli, vitendo na haiba za Watanzania. Akiwa mwema, watakuwa wema. Akipanda wema, atavuna wema. Akipanda ubabe, akipanda ukatili, utamwandama. Akiwa na moyo wa haki, atawagawia Watanzania moyo wa haki, na atawatendea haki, nao watatendeana haki. Atawaambukiza wasaidizi wake haki, naye atakuwa na amani rohoni. Na ukiwa na amani rohoni, hiyo amani bila wewe kujua unawagawia unaowaongoza amani rohoni. Na ukiwagawia amani rohoni, nao wanagawiana amani, amani na tamalaki. Akiambukiza amani hiyo kwa wenzake, atakuwa anaambukiza amani kwa Watanzania wote. Lakini akumbuke, hakuna amani bila haki. Kwa hiyo, ili aweze kuambukiza amani kwa Watanzania, inabidi awaambukize haki ili haki uwe ndiyo msingi wa kuambukizana amani. Na sote tukiambukizana amani, maana yake rais atakuwa anafariji taifa kwa maambukizo ya namna hiyo. Mnapoambukizana haki na amani, mnafarijiana. Atakuwa amefanikiwa kuambukiza haki na amani kwa taifa, na kwa namna hiyo kufariji taifa. Huyo ndiye Rais Samia tunayemtaka leo na miaka 4 ijayo. Haki ni dua unayojiombea bila kujua. Dhuluma ni laana unayojitakia bila kujua. Mama hawezi kujichanganya na kutafuta laana badala ya baraka. Katika mwaka mmoja ulioisha, kuna mengi ameyafanya mazuri na kuna mengi ameyafanya ambayo si mazuri. Nina hakika amepata fursa ya kushauriwa na kuona mazuri ni yapi na mabaya ni yapi, na kupima kuona Watanzania wanakunwa na yapi na wanakerwa na yapi. Kwa kweli, kama ningekuwa naweza kumshauri Rais Samia moja kwa moja, ningemwambia hebu rudi nyuma, angalia siku 100 za kwanza ukiwa rais, tazama ulisema nini na Watanzania walijibu vipi. Tazama ulifanya nini na Watanzania walijibu vipi. Hiyo itakuonyesha Watanzania wanatarajia uwe rais wa namna gani. Basi kuwa rais wa Watanzania. Usiwe rais wa nafsi yako, usiwe rais wa wasaidizi wako, usiwe rais wa chama chako, usiwe rais wa serikali. Kuwa rais wa Watanzania. Siku 100 za kwanza zilijenga taswira nzuri sana ya Rais Samia. Siku zilizofuata baada ya pale, kuna vitu viliingia katikati akajichanganya, lakini naona dalili za kusahihisha makosa. Tumsaidie asirudi nyuma.